Qur'ani kitabu chema, Qur'ani muongozo mwema, Qur'ani toka kwa Karima, Qur'ani nuru ya umma. Qur'ani kitabu chema, Qur'ani muongozo mwema, Qur'ani toka kwa Karima, Qur'ani nuru ya umma.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyil amin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni mara nyingine tena tunakutana katika mwendelezo wa darasa yetu ya Jifunze Nahwu. Fi darsa almadhi, katika darasa iliyotangulia, nadharna aljumla, yani almubtada wal khabar. Tuliangalia mubtada na khabar, kaifa yakunu almubtada wa kaifa yakun alkhabar, namna gani inakuwa almubtada na namna gani inakuwa alkhabar. Faqulna inna almubtada yakunu marfu'an, tukasema kwamba mubtada inakuwa marfu' wa yakunu fi awwal aljumla, na mara nyingi inakuwa iko mwanzo wa sentensi. Ama alkhabar, ama khabar yake yenyewe kadhalika marfu'an, vile vile inakuwa ni marfu'a. Hii khabar ndiyo inayokamilisha sentensi au inaikamilisha mubtada, bimaana la yumkin an nahsula maana kamila min aljumla, hatuwezi tukapata maana kamili kutokana na jumla illa idha jaa al-khabar, falkhabar huwa alladhi yufid au yati au yukmilu al-maana. Khabari ndio inayokuja kukamilisha maana ambayo imepatikana kutokana na mubtada. Ama leo inshallah tutaangalia aina za sentensi katika lugha ya Kiarabu, nazo ni sentensi mbili. Ama leo inshallah tutaangalia jumla au sentensi ambayo inaitwa jumlatu au jumlatu fi'liya. Kama unakumbuka tulisema kwamba kuna sentensi ya mwanzo, angalia katika mwanzo wa somo nahwu tunaangalia kuna fa'il. Tukasema fa'il hapatikani isipokuwa kinapokuwepo nini? Kitendo. Lazima kianze kitendo ndio aje fa'il. Tukaja katika sentensi nyingine tukaangalia mubtada na khabar. Tukasema mubtada ni ismu na khabar ni ismu. Kwa tunakuta katika hali ya sentensi kuna sentensi ambayo imeanza na kitendo na kuna sentensi ambayo imeanza kwa jina. Leo tuangalie sentensi hii ya mwanzo ambayo inaitwa jumla fi'liya. Jumla fi'liya kwa kifupi, hili somo ni fupi sana, nadhani halina tabu kufahamika. Ni sentensi yoyote iliyoanza na kitendo. Sentensi yote ambayo mwanzo wake kimeanza kitendo, hii sentensi inaitwa jumlatu alfi'liya. Kwa mfano nikisema yaghrisu Muhammadun shajaratan, anapanda Muhammad mti. Yaghrisu ni sentensi imeanza na nini? Na kitendo. Kwa hii sentensi kamili mwanzo wake imeanza na nini? Na kitendo. Kwa kuwa imeanza na kitendo, kwa kuwa hii sentensi imeanza na kitendo, basi jina lake katika nahwu inaitwa ni jumlatu alfi'liya, inaitwa ni jumla iliyoanza na kitendo. Kwa jumlatul fi'liya ni sentensi yoyote iliyoanza na kitendo. Kwa mfano nikasema tena yandhuru aliyun ila sama, anaangalia Ali katika mbingu, juu ya anga. Yandhuru ni kitendo. Kwa hiyo hii sentensi imeanza na kitendo. Kwa kuwa imeanza na kitendo, basi hii sentensi inaitwa jumlatu alfi'liya. Tukisema tena yastayqidhu at-talibu mubakkiran, anaamka mwanafunzi mapema. Yastayqidhu ni kitendo. Kwa hiyo sentensi kwa kuwa imeanza na kitendo nasema ni jumla alfi'liya. Idhan tunasema kwamba jumla fi'liya, kila sentensi iliyotungwa kutokana na kitendo na mfanyaji wa kitendo, tatarakab min fi'lin wa fa'il, imetungwa kutokana na kitendo na mfanyaji wa kitendo. Angalia, yaghrisu ni kitendo, Muhammadu ni fa'il. Kwa hiyo hii sentensi ikianza na kitendo na mfanyaji wa kitendo, tusama hii sentensi inaitwa jumlatan fi'liya, ni jumlatan alfi'liya. Kwa hiyo hii ndiyo maana ya jumlat alfi'liya, hiya kullu jumlatin tatarakkab min fi'lin wa fa'il, ni kila sentensi ambayo imetungwa kutokana na kitendo na mfanyaji wa hicho kitendo. Au unasema kwa shakli am kwamba sentensi yoyote ikianza mwanzo wake na kitendo kisha akaja fa'il, basi hii sentensi inaitwa ni jumla alfi'liya. Kwa jumla fi'liya Unaangalia hii sentensi mwanzo kuna kinini kimeanza. Kimeanza kitendo, basi inaitwa ni jumla alfi'liya. Kwa mpaka hapa inshallah tosheke na hapa kwamba tumemfahamu ni nani au ni ipi jumla alfi'liya. Nikisema nitungie jumla alfi'liya utamjua ni yupi na utatunga kwa mfano mzuri kabisa bila mashakili. Kilichopo hapa ni kutaka kufahamu tu linaitwaje hii sentensi. Tungo namna hii inaitwa vipi? Kwa ni jambo dogo ambalo unatakiwa ulifahamu, halihitaji kutumia nguvu nyingi ya akili ili upate kufahamu. Mpaka hapo, subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.